Ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yanatokea mwambani, penye kiti cha Mungu. Wapendwa na tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu. Tutatembea mtoni na Yesu mchunga wetu, daima tu ibadani, usoni pake kwetu. Wapendwa na tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mwanafunzi mzuri, mwalimu na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesubscribe na unatumia muda wako kufuatilia masomo yetu na kubadilisha njia zako. Lakini pia tusaidie kama vile waraka wa Yohana unavyosema, wengine waokoeni kama kunyakua kitu katikati ya moto. Kwa tusaidie pia pale unapokujua kuna somo ambalo lina masomo yote huwa yanatuhusu sote, lakini inaweza ikawa ujumbe mwingine unamhusu fulani kimaalum, basi unaweza ukashare ukamfuadia na ukamsaidia pia hata kwa njia ya maombi. Wakati fulani unaweza kaona usinihukumu, lakini ukianza kumwombea kwanza, naomba nikusii jambo moja, usimuone mtu kama wewe unavyomuona kwamba yuko free, ana elimu, ana nini. Hapana. Muone mtu ambaye yuko kwenye kifungo fulani, muone mtu ambaye amefungwa kwa minyororo, yaani ufahamu wake umefungwa, uone kuna mnyororo mkubwa shingoni kwake umewekwa kwenye nguzo. Uone mikono yake yote imefungwa, uone miguu yake imefungwa, uone kiuno chake kimefungwa, akili zake zimefungwa. Kwa hiyo anza kwanza kumfungua kwenye ulimwengu wa roho. Kasome Yeremia 42 mstari ule wa 22. Kwa hiyo uwe mwambie kwanza shetani, rudisha, achilia ndugu yangu uliyemfanya kuwa mateka, ukaiba akili yake, ukamweka kwenye magereza, nawe ukamtumikisha. Kisha baada ya hapo umpelekee ujumbe wa Mungu, anaweza akakusikia. Lakini ukimpelekea hivyo hivyo, anaweza akakushikia panga na ukasema watu ni wabaya, kumbe uliyegombana naye sio yeye, ila ni adui ndani yake, kwa kuwa alimweka mateka na wewe ulijaribu kumfungua mateka mtu ambaye haujamfungua bado, akili yake haijarejea. Ukitembea katikati ya mji utakuta vichaa. Wewe mwenye akili timamu utamwona amebeba takataka, amejaza furushi kubwa la takataka. Nawe unamuonea huruma, unatamani, kwa kuwa unaona ni takataka hazina maana, unatamani yamkini umnyang'anye lile furushi utupe mbali ili yeye awe huru. Lakini nikwambie, yeye kwake anaona ni dhahabu. Kwa hiyo ukimnyang'anya hilo furushi la takataka ukalitupa mbali au ukakimbia nalo, hakika kwa kuwa yeye anaamini ni dhahabu amebeba, atakukimbiza mpaka utakapoishia. Atahakikisha yamkini hadi visigino vyako vinagusa kisogo, lakini hata kuachia. Kwa nini? Kwa sababu anaamini umemnyang'anya dhahabu. Ndivyo hivyo alivyo mtu katikati ya wimbi la dhambi. Kile ambacho amekifanya, amezoea dhambi, shetani anamuonesha kwamba aione dhambi ni tamu, dhambi ni ujanja, yani anaona ni kitu kizuri. Kwa hiyo utakapojaribu kumtenganisha na dhambi aliyoizoea, ataona wewe ni mbaya kwake, ataona ni adui yake. Yamkini atatumia mbinu zozote kufarakana nawe, hata kukudhuru ikiwezekana, kwa sababu yuko katika giza. Ndivyo hivyo jinsi alivyo mtu aliye katika dhambi. Na wewe ambaye Bwana amekupa neema ya kusimama, unapaswa kuwarejesha ndugu zako kwa maombi. Biblia inasema muombee ndugu yako, waraka wa Yohana. Ikiwa unaona anafanya dhambi, muombee sana kabla hajafa. Akifa hakuna sadaka, hakuna sala wala ibada inayoweza ikamkomboa. Kwa hiyo ukiona ndugu yako anapotea katikati ya dhambi, anatenda dhambi, muombee, funga, muombee, mlilie ndugu yako kabla hajafa. Akifa Daudi alipofanya dhambi, alipoambiwa yule mke wa askari wake ni mjamzito, alilia, aliomboleza. Lakini siku alipoambiwa mtoto amefariki, Daudi alipaka mafuta, japo watumishi wake walishangaa. Ndivyo inavyokupasa. Shughulika na mtu akiwa bado hai. Akiisha kufa, wewe huna msaada tena, hauna msaada, usimlilie. Ulitakiwa kumlilia kabla. Kama si wanadamu wanaosikia ndugu yao wanaumwa, hawamchangii, labda aende hospitali, hawashughuliki na yeye, lakini wakisikia amekufa, wanaanza, mimi nitatoa jeneza, mimi nitatoa 500,000 kwa ajili ya kusafirisha, mimi nitatoa maji, mimi nitachangia chakula cha. Haitakusaidia, haitasaidia mpendwa. Dili na ndugu yako kabla hajafika hatua ya kutoka katika mwili, utakuwa umemsaidia, lakini hakikisha kutoka katika mwili, fadhili zako zote ni bure. Mungu akubariki utakapochukua hatua. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika chaneli yetu pendwa, na niombe uifanye chaneli yako ya kujifunza, hata ukiwa na familia, ukiwa pia na shirika na rafiki zako, ifanye iwe chaneli ya kujifunza, ikiwa tu unatamani kujua siri za ufalme wa mbinguni na unatamani kusikia kweli ya Yesu Kristo. Lakini kama unataka kusikia comedy, unataka kusikia kutabiriwa tu, unataka kuambiwa shika ufunguo, tikisa ufunguo upate gari, unataka kununua mafuta, hatuuzi, siuzi mafuta. Tunakufundisha neno la Mungu. Wale Waswahili tuna methali nzuri, nasema ukitaka kumkomboa mtu mfundishe kuvua, usimpe samaki. Kwa hiyo ninakufundisha katikati ya somo hili utajua haki na wajibu wako. Ukishafahamu hivyo, ukiwa mwana wa Mungu hautahitaji kwenda kukanyaga mafuta, hautahitaji kumwaga mafuta shambani mwako ili wachawi wasije. Ukisimama, ukitamka neno kama Ayubu alivyosema katika 22:28 ya kwamba utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa nini? Kwa sababu njia zako zikimpendeza Bwana, lolote unalolitamka ukiwa ni unakuwa kuhani machoni pake Bwana au mbingu zinakimbizana kulitimiza hilo neno. Kwa hiyo hutapata shida, ameniloga nani? Hapana, kaa sawa sawa. Ukishakwisha kujua nini ufanye na ukifanya, utakuwa jasiri wa kusimama, hautaogopa wachawi, hakuna atakayeweza kukuloga. Maana Hesabu 23:23 nasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli uzao mteule. Kwa hiyo fanyika kuwa mzao mteule ili kusiwe na uganga wala uchawi. Kwa hiyo hautakuwa na hofu, hautakimbia pasipo kukimbizwa na mtu, kama vile mithali isemavyo, wasiomcha Mungu wana hofu, hukimbia hata wasipokimbizwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Yeye ambaye hajapokea neema ya wokovu, bundi akitua juu ya nyumba yake, asubuhi anajima mapema, anaingia katika zizi lake la kondoo au la kuku, angalie ni mfugo yupi aliyenona, ampelekee mganga wa kienyeji, akifikiri uzima wake uko kwa mganga wa kienyeji. Kumbe amesahau Isaya 17 anasema amelaaniwa mwanadamu anayemfanya kwa mwanadamu mwenzake kuwa kinga. Hata unayemtumainia nabii, unasema nimeweka picha nabii ndani, nimeweka mafuta ya upako ya nabii, nimemwaga, hakuna mchawi. Wewe ni sawa na aliyekwenda kwa mganga wa kienyeji, umelaaniwa. Nikwambie, hautaiona mbingu. Hautaiona mbingu. Ishia kununua mafuta, ishia kumtajirisha huyo nabii wa uongo, lakini mbingu ya watakatifu hautaingia. Bwana akupe macho rohoni, maana wengi wamepofushwa fahamu zao, hawawezi tena kuisikia kweli. Wameamini uongo wakajua ndio ukweli, na sasa hata kweli ikija wanajua ndio uongo. Lakini Bwana ikiwa amekukusudia mema, basi akakupe kibali, akakupe neema ya kubadilika. Toka kwenye magereza ya Ibilisi, toka katika utumwa wa Ibilisi. Aliyekuonea asikuonee tena, aliyekufanya mateka akakuachilie sasa. Ninaamuru mbingu zikashughulike na roho yako. Bwana akubariki. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii njema. Tazama, umetufanya tuwe hai ili tuendelee kukujua wewe, maana umesema ni kusudi lako ututoe utukufu hata utukufu, nasi tunafanywa kuwa wateule, kuwa watukufu kwa msaada wa neno lako. Maana neno lako ni kama kioo, kadiri tunavyokisogelea kioo ndivyo tunavyojiona mapungufu yetu, nasi tunajiweka safi zaidi. Tazama, tunakaribia mbele zako tena, mbele ya neno lako Bwana, tusafishe nasi tutakuwa safi. Ni katika jina la Yesu ninafunika hadhira yote, mkono wako wenye nguvu ukawa pamoja nasi.
Katika jina la Yesu, amen. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Naomba kama ni mara yako ya kwanza subscribe ili tuweze kwenda pamoja na masomo mengi mazuri yaliyokwisha kupita usiyakose. Sasa hivi kuna vingamuzi, kuna mifumo unaweza ukarekodi, ukastopisha ili uangalie kwa wakati wake, na watu wanafanya hivyo. Basi usijisikie uvivu kufata video za masomo yaliyotangulia. Ukiandika YouTube Goshen One Injili na Ushuhuda TV, kwa hiyo utaangalia masomo ambayo yamkini Roho Mtakatifu atakwambia anza na hili, anza na hili, kulingana na majira na nyakati, kulingana na kiwango chako cha kiroho, kulingana na maisha yako. Kwa mfano wako iko Injili anasema ikimbie ibada za wafu, kimbia ibada za sanamu. Sasa Bwana naona umebakiza siku mbili. Roho Mtakatifu hata ukiona huo ujumbe anaweza akakulazimisha upite, lakini anataka uende labda ikimbie ibada ya sanamu kwa zile sanamu zilizoingizwa na shetani kwa ujanja, hata kwenye makanisa wale walioshika kweli hapo kwanza, waliohubiri wokovu, utakuta na kuang'ang'aniza hapo, usishindane naye. Naomba nikusihi sana mteule, majira na nyakati vimekaribia mwisho sana. Msione wale wanyama wanaitana kwa yule mnyama mkuu, ni kwa kupanga ajenda namna gani watautenda ulimwengu huu kwa ukatili, wala wasimwonee huruma mtu awaye yote. Kwa majira na nyakati vimefika mwisho. Wewe ambaye una akili timamu, Bwana amekupa uzima, amekupa uhai, usichezee uthamani wa uhai ulionao sasa. Yale wajanja wamesema yajayo yanafurahisha, lakini nikwambie yajayo yanatisha, yanavunja moyo. Ni heri ukapokea tiketi ya wokovu sasa, ili wakati ule wa dhiki kuu, ukisoma Danieli 12, hata yamkini ukiwepo duniani, basi anasema malaika mkuu atasimama mbele ya wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ni kama hivyo kwa wakati wa Misri, tunaweza tukawepo katikati ya dhiki kuu kwa wakati wa mwanzoni, kanisa linaweza likawepo, lakini litatengwa kama wakati wa mapigo ya Misri, kama wakati wa Israeli walipotaka wa Misri, jeshi la Misri walipotaka kuwakaribia wa Israeli, ukuta wa moto uliwetanganisha. Ndivyo ninavyokusihi leo, ukimwamini Yesu Kristo. Sio usanii wako, wasanii wengi leo, wengi sana, wengi. Sio usanii. Wewe ambaye unataka kumpokea Yesu Kristo, pokee, tengeneza mambo yako, acha dhulma, acha kila kitu cha uovu, kaa sawa sawa na Bwana. Wakati ule, hata kama kanisa litakuwa bado wakati wa mwanzo wa dhiki kuu, Biblia Danieli 12 inasema Mikaeli yule malaika anayesimama mbele yetu hata sasa atasimama mbele kati yetu na majeshi ya yule mpinga Kristo. Kwa hiyo watakuona, lakini hawataweza kukufanya chochote, maana jina lako limo katika kitabu cha uzima wa mbinguni, na hakuna wezaye. Kama Israeli alivyopiganiwa wokovu wa kimwili, jeshi la Farao hawakuweza kumgusa, japo walimuona, hawataweza kukugusa. Kama leo mtu aliyeokoka umeishi maisha matakatifu, wachawi wanakuona, lakini wanaona kama panzi iliye ndani ya keji ya kioo. Wakijaribu kumlukia wanaishia kuumia midomo yao, kama kondoo aliye katikati ya damu, hawawezi tena kumfanya lolote. Ndivyo itakavyokuwa wakati ule. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, uwe msomi, uwe tajiri, uwe una vyeo duniani, uwe ni mfalme, ufalme wako si lolote ikiwa hauna Yesu. Utajiri wako si lolote, mali haitakufaa siku ya ghadhabu, bali haki ndiyo itakayokuinua, haki ndiyo itakayokusimamisha ile siku ya kutisha ya hukumu ya kiti cheupe. Bwana akubariki. Usiangalie cheo ulicho nacho mpendwa. Nikodemu yule mwingine aliona alikuwa ni mkuu wa dini, lakini aliposikia habari za wokovu alimtafuta Yesu hata usiku. Fanya hivyo mpendwa. Bwana alisema na nionea aibu katikati ya watu wa kizazi chako, kwa sababu ya yoyote ile, iwe ni cheo, iwe ni elimu, unajiona ni msomi, unaona ni afisa, unaona ni mfalme, leo atanionaje? Sikiliza, mwenye akili alimwendea Yesu hata usiku, akapokea, akajua kweli, halafu akajua kweli ikamweka huru. Cheo chako hakitakusaidia mpendwa. Elimu yako tena hii ya kidunia ambayo umeambiwa mtu wa kwanza alikuwa nyani, haitakusaidia mpendwa, umepotezwa mbali. Tena ndio ni mpango wa adui ili akupe kiburi, usione kwamba una uhitaji na neno la Bwana. Utajiri Utajiri huu wa fedha hautakusaidia siku ile. Ni matajiri wangapi umehudhuria misiba yao? Ni kama wamelala, wengine ni kama wanatabasamu, wanafanya maigizo, lakini hawakuwahi kuamka. Kwa hiyo fedha, elimu na sifa zote tumejipatia hapa duniani zisikukoseshe mbingu, na hakuna hasara mwanadamu atawahi kuipata kama kuikosa mbingu. Mungu akubariki sana. Karibu, leo tunamalizia somo letu. Tunaendelea na somo letu, tunaangalia sifa za sadaka zinazokubalika na kuwa na kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana, tutaenda mbio kidogo, tunatamani video yetu isiwe ndefu sana, isizidi saa, ili tumalize ujumbe, lakini pia isiwe ndefu sana. Na leo tunaangalia sifa ya sita ya sadaka yenye kibali na kukubalika mbele za Bwana. Sifa ya sita, kama tutakuwa tumekosea, kama sio ya tano au ya sita, tunasema ni Mungu anapokea sadaka ambayo imetokana na kazi halali. Kwa hiyo sifa ya sita au ya tano ya sadaka inayokubalika mbele za Mungu ni ile sadaka iliyotoka au sadaka halali au sadaka iliyotokana na kazi halali. Kwa hiyo sadaka zote au pesa yoyote ambayo umeipata kwa njia isiyo ya halali, imekuwa iwe labda ni rushwa au umeiba. Sasa ukiiba wewe sio Mkristo. Yaani si nitumie lugha gani? Unapofanya dhambi, wakati ule unafanya dhambi, manake utukufu wa Mungu unakuondokea. Wewe hauwi mali ya Kristo tena. Tunaposema Mkristo ni yule mtu ambaye ni mali ya Yesu Kristo, mwanafunzi wa Yesu, mtu anayetembea katika njia za Yesu. Kwa hiyo unapotoka kwenye mstari unakuwa Mkristo jina tu. Ndio maana nasema una jina lililo hai lakini umekufa, kwa haikusaidii. Wale watu wa dini sio Wakristo. Wewe unaipiga goti mbele ya sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu, wewe sio Mkristo. Umedanganywa tu kwa sababu unakwenda kuabudu wanabeba Biblia basi ukafikiri ni Wakristo. La hasha. Yesu amesema mwenyewe yeye hapatani na sanamu. Kwa hiyo hayupo Mungu wa kweli, hapatikani hata kwenye jengo la ibada ambako kuna sanamu. Hayupo. Kwa hiyo ni kujidanganya tu. Ukisipoamini ukweli sasa, kwa kuwa tuko kwenye kipindi cha neema, cha amani hiki, basi sekunde ukitoka katika huu mwili, kwa kuwa utakuwa na maarifa ya kimbingu, utajua kama aliyekuwa aliyevaa ni nani aliyekudanganya kati ya huyu ambaye unamuona sasa anakuambia humfahamu, au yule uliyemfahamu miaka yote akakwambia kwamba haina shida, hapa ndio mahali umefika na muabudu Mungu. Lakini naomba nikuhakikishie, mahali popote penye sanamu Mungu kweli hayupo, na wewe unayeabudu hapo sio Mkristo, ni kundi la kwenda kuchoma moto. Unaweza kusoma kwa faida yako Mathayo 7 ile mstari wa 21, sio kila asemaye Bwana Bwana, kila anayejidanganya ni Mkristo ataingia mbinguni. Hapana, yule anayetenda mapenzi ya Mungu tu. Mapenzi ya Mungu yanapatikana kwenye neno lake. Ndio neno lake limesema usiabudu sanamu. Mungu ni roho, wanamwabudu yeye wanamwabudu kiroho kwa imani. Ukiona mahali popote wameweka kinyago, wameweka sanamu, ondoka haraka. Kama unataka kuchoma moto, endelea kufa na tai shingoni, lakini moto upo. Mungu hakuweka moto kwa ajili ya wanadamu, lakini wale wenye kiburi wataenda kuangukia mahali pabaya. Karibu. Kwa hiyo biashara, kwa hiyo umepata sadaka yote kwa njia isiyo halali, umedanga mahali, mwanaume amekupa pesa, usiende kutoa madhabahuni, ni najisi. Umefanya biashara haramu, biashara za magendo, mtu amekuibia. Maana simenti unajua inauzwa labda, nitoe mfano, inauzwa shilingi 20,000. Mtu ameiba mahali, mafundi wameiba kwa bosi wao, wanakuja kukuzia kwa 10,000 10,000. Kwa hiyo unauza, alafu baadaye ile pesa unaenda kutoa sadaka. Ole wako, usije ukathubutu kufanya hilo jambo. Karibu katika somo letu, tuende tuelekezane hayo kwa mujibu wa andiko, maana elimu yangu na maarifa yangu hayazidi neno la Mungu. Kwa hiyo tuende tujifunze taratibu kwa kulisikia neno la Mungu lenyewe. Tutaanza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wake wa 18. Naomba uwe na Biblia. Kama unamiliki simu ambayo uthamani wake unalingana na Biblia, halafu huna Biblia, hata kama umejidanganya umeokoka, unakwenda kuchomwa moto. Sio maneno yangu, soma Kumbukumbu la Torati. Sema maneno haya unatakiwa kuyatafakari usiku na mchana. Na wala usisome zile za Wagideoni, na wala usisome zile za kwenye simu. Zote hizo ni ulimwengu wa giza wamezileta. Wale Wagideoni ukisoma kule mwanzoni wanasema ni chama cha wafanyabiashara wa Kristo. Lakini naomba tukubaliane jambo moja. Ulaya sasa hivi wengi wamejiunga na kwa muabudu Ibilisi. Kwa hiyo ukiomba msaada tu kati ya matajiri 10, Utakuta saba wote ni wale wa kuzimu. Hebu fungua. Nikiwa shule ya upili, mwanafunzi wangu mmoja anaitwa, najaribu kumkumbuka, anaitwa Conrad, na kama utakutana na hii clip nitaomba Conrad uweze kurespond. Siku moja nikiwa ofisini akaniletea vitabu kile cha Wagideoni, akaniambia, mwalimu, angalia hiki kitabu kimeandikwa maneno ambayo nilipojaribu kuyageuza nimekuta ameandika, anasema evil, evil, evils will never end. Na kweli yalisomeka vile. Lakini sasa kwa kuwa sikuwa na ushahidi wa kutosha, nikaendelea kwenye maombi. Baadaye sikukaa sana kwenye maombi, sikupata ufunuo wa kina, lakini baadaye Bwana akaniambia, nikapata ufunuo ya kwamba hawa wamejipanga matajiri wa Ulaya. Sasa hivi Ulaya usipojiunga na chama cha kumwabudu Ibilisi wanakushangaa. Kwa hiyo unapotangaza msaada wote umetoka Ulaya, angalieni sana Wakristo. Nikawashauri hata maaskofu hata wachungaji, chama cha Compassion mkiangalie vizuri. Kaeni kwenye magoti, mumuulizeni Mungu. Sijasema ni cha kuzimu, lakini ninawashauri rudini kwenye magoti mumuulize Mungu vizuri. Amen. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 ule mstari wake wa 18. Anasema hivi, 23 mstari wa 18 anasema, pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Sorry, mstari wa 18 unasema hivi, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Kwamba anasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo wewe umedanga, ndio kahaba. Umezini na mume wa mtu, amekupa pesa. Usije kwanza, hiyo lenyewe ni kosa. Halafu usije ukakosea zaidi, hayo machukizo ukapeleka madhabahuni, unaongeza dhambi juu ya dhambi. Lakini pia tukisoma tena kitabu kile kizuri cha Waefeso sura ya 4, tusome kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 tuone kinatuambia nini. Waefeso sura ile ya 4 ule mstari wa 28 anasema hivi, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Kwa hiyo hapa anasema kama kabla ya kumjua Yesu Kristo ulikuwa unaiba, ulikuwa unakaba, sasa hivi umekwisha kumjua Yesu Kristo, hupaswi tena kuendelea na ile kazi inayomuingizia faida shetani. Sasa tafuta kazi iliyo nzuri, kazi ya haki, halafu ifanye kwa bidii ili uwe na kitu hata cha kumpa mtu mwingine. Mwingine utamkuta anamwambia mimi habari za Yesu, anasema mimi angalia maisha yangu yote ninategemea pombe, ninategemea kuuza sigara na zinauzika sigara. Naomba nitoe siri, biashara yoyote ambayo ni haramu inaongoza kwa kuingiza faida, na shetani amefanya hivyo makusudi ili apate watendakazi. Angalieni madawa ya kulevya, angalieni hizi biashara haramu zote zinaongoza kwa faida. Waulizeni wa utaalamu wa uchumi. Naomba tushare, pengine ni mtaalamu wa uchumi, kwenye comments tuambie, tupangie list ya biashara zinazoongoza kwa faida. Hata kama umeokoka usibague, wewe ziorodheshe zote, zile ambazo ni haramu na zile ambazo ni za haki, ili Mkristo huyu anayesikiliza video anielewe. Biashara ya haramu ndio yenye pesa duniani. Angalia madawa ya kulevya, angalia bangi. Ndugu zetu wa mikoa fulani fulani, wengine wanajua wamejenga mkoa umejengwa vizuri, kumbe ni wakulima wazuri wa bangi. Ni siri zao, lakini wao. Hebu tubadilike wapendwa. Kazi yoyote ambayo ni haramu inalipa. Kwa nini inalipa? Kwa sababu shetani anajua matokeo ya wewe baada ya kuifanya ni kuchoma moto. Kwa hiyo ameona aweke faida kubwa ili awavutie wengi. Akiweka faida ndogo ndogo huwezi kufanya, utafanya biashara ambayo ni halali. Kwa hiyo hapa anasema aliyekuwa anaiba, aliyekuwa anafanya kazi yote ambayo ni haramu, leo hii aache hiyo kazi, halafu atafute kazi halali iliyo nzuri aifanye, ambayo inampa Mungu tukufu. Biashara yote ambayo unaona haibu kuitaja mbele za watoto wako, mbele za wenzako. Nyingine kutegemea na hadhi, inawezekana iko halali kisheria, mfano mtu anazibua vyoo, sio kosa. Lakini kuna biashara ambayo wakiwa wanajeshi wale waliovaa mabaka mabaka hapo polisi, Huwezi kusema, ah, tutaongea vizuri baadaye. Bwana wewe classmate wetu unafanya kazi gani nzuri, unaona gari nzuri na nini, nyumba safi, watoto wanasoma na nini safi, maisha oh, shavu dodo na nini, unafanya biashara gani mwenzetu? Ah, bwana tutaongea vizuri baadaye, nitakutext, naomba nikuachie business card, tutalonga baadaye. Kwa nini? Ana ujasiri wa kusema. Angalia biashara unayofanya. Ukifanya biashara yoyote ambayo si halali, Mkristo unayetaka kuingia mbinguni, biashara zote ambazo si halali zitakukosesha mbingu. Biashara za zinaa, za mipira ya kufanyia zinaa, sasa hivi zimeandikwa zana. We duka ni la kwako, lakini niacha nifundishe, nitimize wajibu wangu, nimalize, halafu amua mwenyewe. Lakini nikwambie, itakukosesha mbingu. Bidhaa za kuharibu wengine, bidhaa yoyote ambayo inaharibu mwili wa binadamu, mwili huu. Mwanzoni makanisa mengi walisema Mungu haangalii mwili. La hasha. Hata wakaruhusu mawigi, wakaruhusu matumizi ya vitu vinavyodhuru mwili. La hasha, Mungu anaangalia sana mwili. Tumeangalia katika video zilizotangulia, nasema Bwana mwenyewe awahifadhi hai, awatunze mili yenu, roho zenu na nafsi zenu. Kwa hiyo Mungu anaangalia ngazi zote tatu. Ndio maana hata roho yako, mwili wako ukipata ajali umesagika, roho inaondoka. Kwa hiyo mwili ni wa thamani kwa kuwa umebeba kitu cha thamani. Tukumbuke yule punda ambaye akina mama walimtandikia mavazi akapita juu ya punda, alifanyika wa thamani saa ile kwa kuwa alimbeba mwenye thamani kuliko vitu vyote. Kwa mwili ni wa thamani kwa kuwa umebeba kitu cha thamani. Kifungashio, ukinunua dukani kitu cha thamani, unadai kifungashio cha thamani kulingana na thamani ya bidhaa ulionunua. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo asikudanganye mtu akasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Amekupoteza mbali. Mwili wako ni hekalu, hautaki kuchanja chale yoyote, hautaki kuchala tatu, hautaki kuvesha sanamu yoyote. Zile sanamu zilizoingia kwa mgongo wa dini ni kumtukana Yesu. Angalia wanaovaa zile sanamu nchini kwako, wengine sio Wakristo, wamevaa ulimwengu wa giza, wamevaa kwa ajili ya kumkebe Yesu, kumtukana. Wanaamini ka Yesu kalipigwa kitovuni, kalipopigwa kitovuni alikuwa kama kuku aliyebanikwa, hakuweza kujitetea. Kwa hiyo wanavaa kwa ajili ya kumkejeli. Usifikiri unamfurahisha, unamtukana Yesu, unamkwaza Yesu kuliko vingine vyote. Wala kuvaa misalaba sio ishara ya Ukristo. Tumia akili kidogo ndugu yangu. Majambazi wamemuua ndugu yako kwa kutumia mapanga. Hivi unaweza ukaanza kubeba mapanga kuvaa shingoni ndio unasema kumbukumbu kwa ajili ya kifo cha ndugu yangu? Hapana. Hapana. Yesu alisulubiwa uchi wa mnyama. Hataki unamfedhesha, achana na hivyo. Msalaba aliyosema ni gharama zile unazokutana nazo katika kumfuata yeye, ndio msalaba. Ingalikuwa ni kama yule wa kwake, miti ingeisha, madini yangeisha, plastiki zote tungebeba, tungekuwa tunatushana misalaba, ajali zingekuwa nyingi. Tusiendelee kuwa wajinga wa Kristo. Kwa hiyo ukifanya bidhaa yoyote inayoathiri mwili, basi hakikisha elewa wazi Mkristo, itakukosesha mbingu. Kaa hapo nisubiri mwanangu. Kaa chini subiri. Kaa chini. Kwa hiyo sigara, kaa chini kabisa. Kwa hiyo sigara, pombe, hata soda zinaathiri mwili, afya. Mimi binafsi nilipokuwa ninasoma masomo yangu ya afya Muhimbili, wakati tunasoma tukakuta katika mchanganyiko wa utengenezaji wa soda kulikuwa na kitaalamu wanaita carcinogenic, yani kemikali ambayo ikiwekwa mwilini mwa binadamu inasababisha saratani. Nikahoji lakini nikaambiwa nyamaza. Kwa hiyo tokea hapo nikajiapiza kamwe sitakunywa soda. Kwa hata nikija kwako ukinipa maji nitakushukuru. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo vinaathiri mwili, na Biblia inasema mwili ni hekalu, anayeliharibu hekalu. Ikiwa umeharibu hekalu kwa kuvuta sigara, mwisho wa siku sigara imesababisha ukapata kisukari ukafa, wewe hautaingia mbinguni. Umekunywa soda zimekusababishia kisukari, wewe hata kama umeokoka hautaingia mbinguni. Mungu atakudai, maana uliharibu, ulikuwa mlafi ukaharibu hekalu lake kwa ugonjwa, kwa kula tu, kwa mlo, Kwa sukari tu ya viwandani na rangi ya machungwa uliharibu mwili. Mungu alikupangia uishi miaka 70, kwa ulafi ukaishi miaka 30. Hii miaka 40 yote unakwenda kutumika kuzimu, hautauona uso wa Bwana. Kwa hiyo wewe mfanya biashara, hakikisha unafanya biashara, lakini sio biashara magendo. Bidhaa zote ambazo zinatumika, hizi bidhaa za zinaa, ninazungumza na mipira, mnanielewa vizuri, ninazungumza na sigara, ninazungumza bidhaa zote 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 zinazoathiri mwili, sijui energy drink zote. Utaona kujua energy drink, chukua zile take away, utakuta zimewekewa alama ile ya 666. Wameweka kwa ujanja, wameandika kama 777, lakini kwa alama zile za michilizi. Naomba nijaribu kuchora hapa kama unaweza, tunaweza tukaona. Utakuta wamechora, wameandika 7, lakini zimeandikwa 7, zimeandikwa ziko 7 3 kwa namna hii. Unaona hizo 7 nimezigeuza, lakini ni 777 iliyochorwa kwa kama mawimbi mawimbi. Wale wataalamu watakwambia ni 666. Kwa hiyo ni alama wazi. Kwa hiyo uwe na akili mpendwa, uwe na akili, uwe na akili. Naomba nikusisitize. Naomba nizungumze, nimalize hapo. Tumeshakwisha kujifunza. Kwa hiyo tafuta kazi halali, kama ni biashara, biashara ambayo ni halali. Kama kazi za mikono, ziwe kazi ambazo ni halali. Kila kitu hakikisha unakifanya katika uhalali wake. Unapotoa sadaka, basi ile sadaka inakubalika mbele za Bwana. Wewe umeuza mipira ya zinaa dukani kwako, umeuza sigara dukani kwako, umeuza bidhaa za mapepo zile za udi za kualisha mashetani, halafu sadaka unakusanya pato la hapo dukani kwako, unaenda kutoa sadaka. Hey, mpendwa, sije ukajipalia moto kifuani mwako. Bwana ni Mungu, ni Mungu wa haki sana. Hapokei pato la udhalimu, hapokei. Wewe uliyezidisha bei ya bidhaa, umenunua kwa bei ya wastani shilingi 1000 moja, unauza 10,000. Wakati wa corona Tanzania TRA walimkamata mtu mmoja anauza sanitizer kwa mara sikumbuki ni mara ngapi, lakini inawezekana alitafuta faida maradufu mpaka serikali unajua kuingilia kati. Bidhaa umezidisha bei, ujue ni hatari sana. Moyo wa mwanadamu amekuwa haangalii tena, hana upendo kwa mwanadamu, anaangalia faida. Watoto wa kijiweni unasema maokoto, yuko busy na faida, haangalii hata usalama wanayemuuzia, haangalii uhai wa anayemuuzia, haangalii hata madhara kwa anayemuuzia, yuko busy na fedha. Wapendwa, tengeneza pesa leo, lakini zitakutokea puani. Tengeneza pesa. Sikatai, mtu asije akasema naacha biashara. Nimesikia mhubiri anasema tusifanye biashara. La hasha, fanya sana biashara, lakini katika njia za haki. Angalia mzani. Biblia Mithali 23 mstari wa kwanza anasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo nenda katengeneze. Angalia. Kwa hiyo sio kila biashara Mkristo unaweza ukaifanya. Angalia zile biashara ambazo serikali imeziruhusu, lakini wewe unaenda mbali zaidi ya serikali. Kwa kuwa unaongozwa na Roho, Roho Mtakatifu atakwambia mipira ya zinaa, shauri yako. Vilevi vyote, shauri yako. Wewe unayeuza bidhaa yoyote ambayo inaathiri afya, kama hujui waulize wataalamu wa afya. Tengeneza. Yaani ni Mithali inasema ni heri kuwa na ukwasi kidogo, utajiri kidogo, lakini maisha ya haki, kuliko wewe tajiri unafahamika lakini unafanya biashara ambayo hata serikali yako tu haijaikubali. Lakini pia mizani, wengi wanatumia mizani ya hadaa. Utakuta kama anauza mchele, anauza sukari, wanaita yale mawe masi zile kwa ajili ya kupimia, unaweka kwenye mzani. Utakuta amepeleka kwa watu wale wanaotoboa, wanao nani chuma, amebondoa, ametoboa kule chini kupunguza uzito, ili anapompimia mtu kilo, mnunuzi aone amenunua kilo moja, kumbe ni robo tatu kilo, au amepunja. Ndio maana hadi serikali wakaanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kufuatilia vipimo, ni kwa sababu kuna watu wengi. Sasa naomba nikusii, ikiwa unafanya hayo mambo alafu bado unajiona unajiita ni Mkristo, rejea sasa, tengeneza, tubu, halafu nenda katengeneze, rejeshea jiwe lile la uzito uwe uzito halisi. Chombo wewe unauza, wale wengi nimekuta wananunua mazao, anasema hapa ameweka bango, tunanunua mahindi, upande wa pili tunauza mahindi. Sasa ukienda kipimo ni hicho hicho, kama ni debe Ndio maana serikali wakaamua watumie kilo, sababu kilo haipunji. Wao wanatumia vifaa vile vingine. Lakini kama ni debe, utakuta lile debe ni la plastiki, lile la kuuzia, la kumuuzia mtu ili amuuzie kidogo, amelibonyeza, limebonyea kwa ndani. Kwa hiyo likibonyea kwa ndani, wale wana physics wanasema volume yake, ujazo unapungua. Lakini lile la kununulia, kuwa makini sana. Hapo unapoenda kununua mkaa, utaona lile debe la kuuzia mkaa analibonyeza. Lakini la kununulia kama ananunua ili aurundike ndani, amelitanua kwa nje ili apokee vingi. Sasa Biblia inasema mizani ya hadaa ni chukizo. Nikaona mmoja anajiita nabii alafu anawaambia washirika wake, wewe usije ukafa kwa ulokole wako, hautaki tunasema kuuza sigara ni dhambi, ni mwongo. Na ninamshukuru Mungu pia nimemkuta mtumishi mwingine anaitwa naamini ni Daniel Njeni, amefundisha vizuri sana. Tuwe matajiri, lakini utajiri wetu tupate kwa njia ya haki. Wapendwa, watumishi wako wengi, wengi sana, manabii wako wengi sana, mitume wako wengi, wachungaji wako wengi sana, lakini nikusihi Bwana akupe macho ya rohoni, maana imenenwa, sio kila anayebeba Biblia anayehubiri ni mtumi, anamhubiri Yesu Kristo. Wengine wanamhubiri Yesu wa upande wa pili. Kuwa na macho ya rohoni. Usipende tu wale wenzangu na mimi, usipende kusomewa tu, soma neno la Mungu. Mtu yeyote asije akakutoa mateka kwa elimu yake, kwa ujanja wake wa bure. Hili neno la Mungu ikifanya bidii, sio kila kitabu ni ufunuo, sio kila kitabu kinahitaji elimu ya juu sana. Hapana, maandiko mengine yako wazi. Nasema zipimeni hizo roho mpate kujua kama zimetokana na Bwana. Na mtumishi hata kama anajiita nabii, akienda kinyume na andiko na neno hili la Mungu, soma Isaya 8 mstari wa 20. Ingekuwa wakati wa Agano la Kale wa Torati tungempiga kwamba mpaka afe. Lakini leo kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mbingu za sasa na nchi Mungu amezibakiza na uovu wake na machafuko yake na haya maasi tunayoyafanya sasa hivi, tunahalalisha ushoga mpaka madhabahuni, lakini hatujaona moto wa Mungu ukishuka kutuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu anasema mbingu za sasa na nchi zinatunzwa na zinawekwa akiba kwa moto, kwa sababu ya lile neno la ahadi ambalo Bwana alimwambia Nuhu baada ya kutoa dhabihu kwamba hata uteketeza ulimwengu kwa dakika moja, ila ameiweka siku moja atakayohukumu ulimwengu kwa haki. Wapendwa, tuiogope ile siku. Nabii Amosi anasema ni ole wake anayefurahi siku ya Bwana, ni siku ya kutisha ambayo haikuwahi kuwako siku kama hiyo ulimwenguni. Kwa hiyo tenda kwa haki mpendwa, tujitahidi. Kama kufanya vizuri jana, baada ya ujumbe huu tengeneza. Bwana bado ana haja na wewe. Bwana bado anakupenda. Wale walio katika madhabahu imehalalisha hata ushoga, kimbia haraka. Ukisoma Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Usiendelee kuwa pale nani mnyenyekevu, nafikiri Bwana atakuhurumia kwa sababu ya kunyenyekea kwako. La hasha. Ndio maana leo anakuambia kabla, ondokeni kwake enyi watu wangu. Ni kweli ni watu wake, lakini endelea huo mstari, anasema mkifa bado mnashikamana naye mtahukumiwa pamoja naye. Japo hamkufanya ushoga, mtakwenda kukinywea kikombe cha waliodhalimu. Neno la Bwana limenena haya, heri yake mtu yule atakayetii apate kula matunda ya yule mti wa uzima. Lakini yule atakayeshupaza shingo, oh, mbingu na zitakuwa shahidi. Kwa hiyo biashara, sio kila biashara unatakiwa kufanya mpendwa, sio kila kazi. Huwezi kuwa na baa leo halafu unaenda unasema mimi ni Mkristo. Huwezi kumiliki kazi makasino, watu wanafanya ngono, leo unajiita Mkristo. La hasha. Kuhusu nyumba za wageni, angalia matumizi yake. Kubali kupata faida ndogo. Nimekuwa shahidi zile nyumba ambazo wanadai mwanaume na mwanamke wanaoingia wawe na vyeti vya ndoa kudhihirisha kwamba ni mume na mke, hawapati wateja. Lakini naomba nikusihi wewe Mkristo unaitamani mbingu, uwe radhi na kile kidogo unachokipata kwa haki, hata kama gesi yako haijai, lakini umepata pesa ya haki, oh, mbingu zitakufurahia. Utajiri wako siku ile utakufanyia heshima mbinguni, maana dunia imebadilika, tumebadilisha. Zamani tulisema ni guest house, nyumba za wageni, lakini ukweli ni kwamba leo dunia imebadilisha matumizi, sio nyumba za wageni tena.
Ni nyumba za wazinzi, sisi ni mashahidi. Kaa katikati ya gesti, wanaoingia pale ndani wengine tunawafahamu. Haingii na mke wake, haingii na hamsindikizi ndugu dada yake, amechukua mke wa mtu anaingia pale, na zimekuwa ni za part time nyingi. Naomba nikuzungumze, si shahidi wa serikali. Naomba nitumie hii fursa kukuonya wewe ambaye unajiita ni Mkristo, halafu unaitarajia mbingu na unaruhusu mambo yafanyike ndani mwako kwenye biashara yako. Bwana akakutetee. Simaanishi siku ya hukumu sasa, yani akupe ujasiri ukubali kupokea pesa ndogo lakini iliyo ya halali. Usishindane na mtu, usione gesi za wenzangu wanajaza, acha na mimi nifunike, ni dharau neno la Kristo, ni dharau kazi ya Yesu msalabani, nilinajisi neno la Mungu kwa ajili ya pesa. Kumbuka pesa ilimdanganya Yuda. Shetani atakupampu kabla hujapata pesa, uone pesa ni kitu cha maana sana. Lakini hakika baada ya Yuda kuipata pesa, akaanza kumzomea, angalia umefanya nini wewe mjinga sana, mjinga. Umemuuza bosi wako ambaye hana hatia. Angalia sasa, angalia sasa, pesa yenyewe haina maana. Umemuuza mtu, umefanya ujinga, umefanya ujinga, haustahili kuishi, haustahili kuishi. Jitundike tu, jitundike tu. Yuda akaona kila alichokitafuta kwa kumuuza bwana wake, akaona tena hakina thamani. Tazama, hata akaenda kukibwaga mbele za waliompa. Baadaye shetani anaendelea kumzomea, kumzomea, akaamua heri ajinyonge. Ndivyo hivyo ilivyo, kabla ya dhambi shetani anakuwa na ujione mwenye akili, lakini ukishafanya dhambi anakuzomea. Laiti tungepata na kuongea na waliojinyonga kabla, atakwambia yani, nilipomuua mke wangu nilijiona mimi nikimuua ndio nimelipiza kisasi, lakini baada tu ya kumua iliniingia roho ya hofu, nikaona dunia nzima inanizomea, nikaona sina sababu ya kuendelea kuishi. Na wanasaikolojia wanasema ukikutana na mtu anaye kujinyonga dakika 5 kabla, utamgundua anakuwa sio ni mapepo, anakuwa yamemvaa. Kwa hiyo ni shetani anakusindikiza mpaka buchani, hakikisha umekatwa kichwa, anarudi tena mtaani kutafuta mifugo wengine wajinga awalete buchani. Kuwa na akili mwanadamu. Uhai, uthamani wa uhai tulionao sasa ni mkubwa. Lakini pia naomba tuzungumze, tusome kitabu cha Malaki sura yake ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 13. Tunaangalia sifa ya sadaka inayopokelewa na Mungu, ni sadaka iliyotokana na kazi halali. Twende tukasome, tukamwangalia Nabii Malaki anatuambia nini. Malaki sura yake ya kwanza kuanzia ule mstari wa 13b. Tenda kwa haraka kidogo. Ule mstari wa 13b anasema tena, mwasema tazama jambo hili limetuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana. Malaki sura yake ya kwanza. Oho. Nianzie mstari wa 13b. Tena mwasema jambo hili, nanyi mnaleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nitaikubali hii mikononi mwenu? Kwa hapa anasema mnaleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Kwa hiyo anasema kitu chochote ambacho umepata kwa udhalimu, umeiba mali, umevunja, umekaba, havifai kabisa hata kwa matumizi yako mwenyewe. Sasa usije ukajiloga ukajipalia makaa dhambi juu ya dhambi kwa kwenda kutoa sadaka. Lakini pia tusome Malaki hiyo hiyo 3 mstari wake wa 3. Anasema naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhabihu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo wewe ambao unafananishwa leo mzao mteule kama kuhani kabila la Walawi, basi unatakiwa umetakaswa. Kwa hiyo hakikisha unatoa dhabihu zako katika nini? Katika haki, kama Malaki 3 mstari wake wa 3 anavyotuambia. Kwa hiyo kama tulivyozungumza, vilevi, pombe, naomba tukamwangalie Nabii Habakuki anatufundisha nini. Nimesema wewe muuza pombe, mtengeneza pombe, muuza pombe na mnywaji wa pombe, wote jahanamu ya moto inawasubiri. Tukasome kitabu cha Habakuki, Habakuki sura yake ya 2 mstari wake wa 15. Anasema ole wake yeye, samahani, nisome wa 15. Ole wake yeye ampae jirani yake kileo, wewe utiaye sumu, utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wake au uchi wao.
Umejaa aibu badala ya utukufu. Unywe nawe uwe kama mtu asiyetahiriwa. Kikombe cha mkono wa kuume wa Bwana kitageuzwa ukipokee, na aibu kuu itakuwa juu ya utukufu wako. Kwa wewe ambaye ni fundi sana kupika pombe, kuchanganya hizi za kienyeji, wewe una kiwanda cha pombe, wewe unayehudumia ndio uko pale, wewe ndio supplier wa pombe. Hey. Soma Habakuki 2:15. Bwana anasema na wewe hapo. Kwa sababu mimi napika tu, la hasha, sinywi, haitakusaidia, maana umemlevya mtu. Wengine wanauza gongo, angalia umekondesha wangapi. Wengine walipotoka kwako ulevi ukasababisha wagongwe na magari njiani. Umeenda kuzulia misiba ukatoa pole, kumbe wewe ndio muuaji. Nisizungumze mengi, soma neno la Mungu halafu Bwana akupe macho rohoni ukabadilike haraka. Lakini pia tuzungumze kidogo kuhusiana na biashara za riba, kukopesha. Mtu anapata matatizo, amefiwa, anakuja kukopa kwako 300,000, unamwambia bwana, mimi nakopesha 100,000, unalipa kwa 150,000. Sikiliza, Biblia inasema lieni na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Nikiwa nina sherehe yangu, nikija kukuazima, hata hivyo bado hupaswi kunitoza riba. Naomba tusome kidogo hapo, maana Wakristo wengi leo hii hata wale kwenye makanisa ya kweli wako kwenye credits nyingi ni za kwao nyingi. Sasa tusome maandiko kidogo, tupeane maarifa na tutashauriana pia kupitia comments, maana tuna maandiko mawili. Tutaangalia Kumbukumbu la Torati. Katika Kumbukumbu la Torati, Biblia, Mungu alimwambia Myahudi ndugu yake ni Myahudi mwenzake, ni Mwebrania mwenzake. Kwa hiyo aliruhusu afanye biashara ya riba kwa watu wa mataifa, lakini asiwatoze riba ndugu zake, ndugu yake, ila watu wengine nje na ndugu zake asiwatoze riba. Lakini katika kitabu cha Ezekieli anasema yeye afanyie biashara, anayemkopesha mtu yoyote kwa kutaka riba, huyo ninachukizwa naye. Utasoma kwa wakati Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 19. Hapo utaona ametoa fursa kwamba ndugu yako, Mkristo mwenzako usimtoe, usimkopeshe kwa riba. Lakini tukija kwenye Agano Jipya, Yesu aliuliza jirani yako ni nani? Ndugu yako ni nani leo? Rafiki yako ni nani? Tena Biblia inasema nyinyi mliambiwa mwachukie adui zenu, mimi leo nasema wapendeni adui zenu. Kwa katika maisha ya Mkristo leo, kila unayemuona mbele yako ni ndugu yako, hata kama ni chapombe. Wewe Mungu amekufanya uwe mpatanishi, upatanishe ulimwengu, uipatanishe ulimwengu ulio gizani na yeye. Kwa hiyo lazima uwe na ushuhuda, huyo ni ndugu yako. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa sura ya mnyama. Hakuna ambaye ni mwanadamu ambaye si rafiki yako. Leo yamkini anakuona wewe ni adui kwa sababu unamwambia aache kudanga, akafanye kazi halali. Anakuona wewe ni adui kwa sababu unamwambia aache hayo mabaa makubwa anamiliki, aache. Anaona unamkosesha faida kubwa. Lakini kesho atakapoingia katika ufalme wa Mungu, mtakapoimba wimbo wa washindi siku ile, atakukumbatia kwa upendo. Sio atakwambia neno gani la upendo. Lakini sasa, kwa hiyo ni ndugu yako. Usiseme mimi huyu ni mlevi. Yesu, hapana. Hapana, ni ndugu yako bado. Kwa hiyo tunaongeza ndugu, sio wale ndugu wa kimwili tu, la hasha, hata wale wa kiroho, hata hao watu wote ni mali ya Mungu, wote. Hata wale ambao unaona wanafanya mambo yanayoudhi, ni roho fulani zimeingia ndani yao, ni shetani amewateka, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3, anasema utakapowaombea watakapotoka kwenye ile magereza ambayo shetani amewaficha, sawa sawa na Yeremia 42 mstari wa 22, utaimba nao wimbo wa washindi. Tazama, utaimba nao haleluya. Leo wanaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za matusi, wanatukana wazazi wao kwamba baba mshenzi, mama mshenzi, kwa kuwa tu wako gizani hawajui. Lakini leo, kesho watakitoka katika umateka wao, watarejea Sayuni wakiimba nyimbo za ushindi. Maana Bwana ameweka nyimbo za sifa katikati ya vinywa vya watoto wachanga. Ila leo wanaimba makufuru kwa sababu shetani amezima ule moto wa mbingu, amewasha taa ya kuzimu. Ndio maana leo watoto wanatukana wazazi wao, hawajui. Biblia inasema amelaaniwa yule anayemlaani baba yake, anamwambia baba yake hana akili, amelaaniwa. Watoto watiini wazazi wenu. Hizi nyimbo shetani amezileta ili muikose mbingu. Usiimbe nyimbo za matusi. Bwana aseme na wewe. Lakini kasome pia Ezekieli sura ya 18.
Kuanzia ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 13. Hapo naomba tusome kwa pamoja. Ezekieli sura ya 18 kuanzia ule mstari wa au ukiweza soma kuanzia mwanzoni kabisa. Mimi naomba kwa kufupisha video yetu isiwe ndefu sana, tuanze ule mstari wa 4. Anasema, tazama roho zote ni mali yangu. Ndio maana nasema leo mtetee mtu yoyote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Usione mtu leo anatoa mimba, anatupa kitoto kichanga chooni, anafanya mambo ya aibu, mambo ya ajabu ambayo hata wanyama hawafanyi. Usijitenge naye, ni adui amewatega, kama Timotheo wa pili 3 alivyosema kwamba mtumwa wa Bwana awe muungwana, awasaidie kurejea wale wanaobishana naye, kwa maana ni shetani amewatega, amewaweka katika vifungo, katika magereza, ili wapate kuyatenda mapenzi yake. Na Waefeso sura ya 2 imezungumza vizuri kwamba sisi sote tulikuwa wafu kwa sababu tulienenda kwa kuishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Leo watu wanaangalia dunia inaendaje. Dunia leo wanafanya biashara haramu na yeye anajiingiza kufanya. Dunia leo wanashangilia dhambi kuliko nuru na yeye anaingia humo wanashangilia. Kwa nini? Kwa sababu wanaongozwa na mkuu wa anga, yaani shetani, roho yule anayefanya kazi sasa katikati ya wana wa kuasi. Kwa mtoto anayefanya uasi ni kwa sababu yuko roho fulani ndani mwake. Muombe, ile roho ikitoka ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana, ni ndugu yako, ni rafiki yako. Ezekieli 17, 18 kuanzia ule mstari wa 4. Tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu pia. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda aliyo halali na haki, hakula sasa haki anasema unapata haki kwa kufanya haya. Moja, hakula juu ya milima wala hakuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli. Kula kwenye milima hapa tunaweza tukaitafsiri kulingana na mila zetu. Mila zetu kuna watu wanafanya matambiko, wanaenda kwenye vilele vya milima, wanafanya ibada za mizimu, wanachinja, wanatoa sadaka, kwa hiyo wanakula au damu na mila nyingine kadha wa kadha, wanawasha udi, wanatambika vile vyakula vingine wanakula, vingine wanaviacha hapo, mashetani wanakuja wanavila. Shetani anaigiza kama Mungu alivyokuwa anakula, analamba sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya. Kwa ole wako wewe unaenda kwenye makaburi, unasema unafanya ibada za mizimu, ibada za marehemu, za wazee, mnakula na kunywa na mnachinja na mnamwaga damu hapo. Asikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo hekalu anasema wala hakuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli. Israeli walianza vizuri, lakini baadaye waliiga utamaduni wa mataifa na wenyewe wakaingiza vinyago. Kwa hiyo hapa wanakuambia ole wako wewe unayeinulia macho vinyago. Tunazungumza habari ya sanamu. Hata uliambiwa hii sanamu ya Yesu, umedanganywa vibaya. Ole wako wewe unainua macho yako kusema Bwana unisaidie. Sanamu unasema Yesu nihurumie, Yesu niokoe. Hai, rejea somo letu, ikimbie ibada ya sanamu. Sasa tumejifunza kwa kina kuhusiana na sanamu. Haijalishi umeambiwa ni sanamu ya Yesu. Yesu hajawahi kuwa sanamu. Hata wewe tu, mimi nikikukosea kidogo nikakuchora kapicha au nikaleta makonde akukuchore vibaya vibaya, ukakuta njiani nimeandika kwa majina yako, utanipeleka mahakamani. Sembuse Yesu. Usifanye huo mchezo. Anasema wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake. Kuna nyumba sasa hivi jirani akiondoka, jirani anaingia. Ole wako. Au anakuja kwako, ole wako. Anasema wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Hapa tuzungumza kidogo tupeane maarifa wa Kristo. Wake zetu wakiwa katika umama wao hutakiwi kuwakaribia kiafya, kibiblia pia. Andiko ni hili hapa, Ezekieli 18 mstari wake wa 6, mpaka wakati wa kutakasika kwao. Amen. Wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi. Mstari wa 7 anasema wala hakumdhulumu mtu. Kwa hiyo usidhulumu mtu. Halafu mbaya kudhulumu mwenyewe ni kosa, halafu usikosei zaidi kwenda kutoa sadaka. Bali alimrudishia mdeni wake rehani yake. Oh, naomba nakumbusha kitu hapo. Na mimi nina madeni pia. Jana mke wangu akawa mchungaji anikumbusha, Mzee mume wangu, nakukumbusha madeni. Au madeni uliokopa kupitia mshahara yenyewe haihesabiki mbele za Mungu. Kwambia hapana mke wangu, kwa sababu tulipokea pesa, hata kama ni NMB, tulipokea pesa na wewe uliona, tukajenga hii nyumba au tukanunua shamba, ile pesa tunapaswa tuirudishe. Kwa hiyo ni wakati wa kumwomba Mungu afungue milango, turudishe madeni yote. Popote umeweka ahadi, hata kama ulimwahidi ndugu yako nitakununulia simu, tena ninakumbusha niliwahi kumwahidi dada yangu nitamnunulia simu, vinginevyo umeshindwa, mwambie yule mtu uliyemwahidi, ndugu yangu nimeshindwa. Ikiwa ulikopa mahali, Biblia inasema wenye wasio na haki hukopa nao hawarudishi, halafu tutazuiliwa kuingia mbinguni. Ufunuo Zaburi 118 mstari wa 20 anasema lango lile la mbinguni ni lango la haki, ni lango la Bwana, wenye haki tu ndio wanaoingia. Kwa hiyo ikiwa nimeweka madeni mahali sijalipa, Biblia inasema wasio na haki wanakopa halafu hawalipi. Kwa hiyo hili neno litanihukumu siku ile. Ninamsihi Mungu sana, sijakaita roho yangu mbele zake kabla sijafuta madeni yote ambayo ninadaiwa. Na mimi nikusii Mkristo, pale popote unadaiwa, si ulienda umechukua mkopo mahali, hata kama ni benki, hata kama ni kwa mtu binafsi, tengeneza. Umepata nafasi, lipa, usikimbie madeni. Niliona mahali fulani mtu amekufa, wengine wanasema tuko kwenye maziko, jamani, anayemdai marehemu ajitokeze. Mpendwa, haitasaidia. Kama tulivyosema, sala, ibada, sadaka za waliobaki duniani hazina nafasi kukusaidia wewe ambaye umekusimama mbele ya kiti cha kumtengeneza mwenyewe. Wewe ulipokuwa hai ulikimbia wadeni wako, wengine uliwatisha kusema ukiniendelea kunifuatafuata ninakushuti wewe. Leo hata wadogo zako, watoto wako wakiuza mali wakienda kulipa haitakusaidia. Hakikisha unalipa mpendwa, lipa. Umemwajiri mtu, Isaya 66, hey, ole wako unayemwajiri mtu na ukaharibu ujira wake. Ole wako, mpe mtumwa wako ujira unaostahili, mpe, maana ni haki yake. Wako mabosi wengi leo, una dada wa kazi, una kijana wa kazi, una mfanyakazi wako haumlipi. Mpendwa, wanakuita bosi. Elewa wewe ni bosi kwa kiwango chako. Yuko bosi wa mabosi, lakini bosi huyu ni bosi wa haki. Hautapita kwenye lile lango lake. Tengeneza mambo yako, tengeneza mpendwa. Usione una ulinzi hapa duniani. Siku ya mwisho ulinzi utaishia, kuna mahali ulinzi utaishia hapo. Utabaki wewe, utasimama mbele ya Bwana wa mabwana, hakimu wa mahakimu. Tenda kwa haki ukastahili uzima wa milele. Ukiendelea mstari wake wa niendelee ule mstari wa 8, anasema ambao hakumkopesha mtu ili apate faida wala hakupokea ziada na ya namna yoyote. Ukienda mstari wa 12 anasema lakini wa 11, wala hakutenda moja wapo ya mambo hayo yampasayo, bali amekula juu ya milima na kumtia unajisi mke wa jirani yake na kuwadhulumu maskini wahitaji na kuwanyang'anya watu mali zao kwa nguvu, wala hakumrudishia rehani, yani kulipa deni. Au umeweka, umedhaminiwa mahali, nenda kaklie mkopo deni. Naye amevinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? Anasema la, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Kwa hiyo hapa amesema ataishi, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? Anasema la hasha, hataishi. Amen. Kwa hiyo ambayo unafanya biashara ya riba, pokea ujumbe, nenda katengeneza. Tumesoma Kumbukumbu la Torati 23:19, pale tumeona ni ndugu, lakini hapa ndugu ni mtu yeyote. Yesu Kristo huko kwenye Agano Jipya anasema sikuja kufuta kabisa, ila nimekuja kutengeneza. Kwa hiyo ndugu yeyote yule ni ndugu yako. Yaani hauna mtu ambaye leo duniani umeruhusiwa kumuonea, umeruhusiwa kuto kumtendea kwa upendo, la hasha. Kila mmoja mtendee kwa upendo. Kwa hiyo hata huyu ambaye unafikiri sio ndugu yako kwa kuwa sio ubini mmoja na wewe, ni ndugu yako. Tena yamkini zaidi ya ndugu yako ambaye ni ubini Sawa na wewe. Lakini pia tumesisitiza sana vipimo na kodi. Usikwepe kodi kama biashara yako imefika kiwango cha kulipa kodi, ni halali, ni haki. Tenda mambo yote kwa kadri. Kwa hiyo naomba nitamatishe ujumbe wetu ili video yetu isizidi saa. Ni kwamba ili utoe sadaka inatokana na kazi iliyo halali. Inawezekana ni shughuli za kilimo, lakini usifanye kilimo chako cha kwa kwanza na waganga wa kienyeji. Umemuita mganga azindike shamba, unavuna, unapeleka madhabahuni fungu la 10 au malimbuko. Hasara ya kwa nafsi yako. Au umedhulumu vibarua waliofanya hiyo kazi hujawalipa. Tengeneza kwanza. Mungu anataka usiwe kwanza na lawama. Kama sifa nyingine tuliyotangulia kusema, sadaka inayokubaliwa kwa sifa nyingine itolewe na mtu sahihi. Mungu anataka uwe na amani kama alivyosema kwenye Waebrania 12:14. Jitafuta kuwa na bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna anayemwona Mungu. Kwa hiyo ukitengeneza mambo yako vizuri, watu wote, hauna mtu uliyemdhulumu, hakuna ulichofanya kwa siri, hakuna ulichofanya kwa kumwaga damu. Haujafanya kafara, umefanya biashara yako kwa njia ya halali, basi kile kinachopatikana faida ya biashara yako ukipeleka mbele za Mungu, mbingu zitashangilia na sadaka yako itanena mema mbele za Bwana. Wewe umeuza mipira kwa ajili ya watu wakafanye zinaa. Hey, umemwingizia shetani wazinzi wewe, subiri kuchoma moto. Wewe ambaye umeuza sigara ukaua vijana wamekufa miaka 35, umeacha yatima, ndio hao shetani anafanyisha kuwa wadangaji hao, vibaka hao wanalia, baba yetu ameuawa kwa saratani ya mapafu. Wewe umemuuzia, amekuingizia faida mpaka amekufa kwa saratani. Huwezi ukapita kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Bwana akupe hekima. Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu, akufundishe kwa sauti ya upole, akufundishe taratibu kwa lugha utakayoweza kumwelewa. Usikubali pesa kuliko uhai wa nafsi yako. Uhai wa nafsi zetu una thamani kuliko pesa zozote. Ndio maana hata katika Zaburi ya 49 mstari ule wa 7, Biblia inazidi kusema, nasema huwezi ukamkomboa ndugu yako kwa kumpa Mungu kiasi chochote cha pesa. Tuambie wale watu wa dini walioambiwa wakifa ndugu zao wanatoa shilingi 2000, kuna ibada za kuombea zinawakomboa. Ni uongo, wanaoibia ni pesa zenu. Unaweza ukaenda kudai. Ukienda nenda na Biblia yako, kawaambie naomba mnisomeni kwa mujibu wa Zaburi 49 mstari wa 7, mmetudanganya vya kutosha, naomba pesa zangu zote. Hata mahakamani nenda, maana iko wazi, ni neno la Mungu, sio neno langu. Ningekuwa nimetunga mwenyewe ungesema fulani amenidanganya, lakini ni neno la Mungu. Kama wewe ni Mkristo, maana katiba yako ni neno la Mungu. Ukiwa umeenda kinyume na neno la Mungu, wewe ni mwongo, ni Mkristo jina. Ndio wale watakaosema Bwana Bwana, tulifanya haya naye mbele zako, atawaambia ondokeni kwangu, sikuwahi kuwaona hekaluni mwangu kamwe. Kwa naomba nikusihi sana mpendwa, heri utoe sadaka kidogo inayotokana kwenye biashara ya haki. Usige wengine wanafanya hivi, wengine wanaenda kwa waganga kuzindika biashara zao. Usiende mpendwa. Ukizindika hiyo biashara kwa mkono wa Ibilisi, hata kupeleka madhabahuni hauwezi ukaitakasa. Mungu nuru haiambatani na giza. Mungu hachukuliani na shetani. Soma Warumi sura ya 6. Mtumishi Paulo anatufundisha vizuri. Anasema hivi, yani kama aliyekufanikisha ni shetani, alafu uliyemtumikia duniani ni shetani, basi wewe umekuwa mtumwa wake. Utakapokufa, atakapokuwako na yeye utakuwa hapo. Kama ulianza biashara na shetani, hiyo ni mali ya shetani. Ulianza na mazindiko, ulianza na hilisi, hiyo ni ya shetani. Ulimwaga damu, hiyo ni ya shetani. Vinginevyo, tubu, anza upya biashara nyingine kwa msingi wa Kristo. Amen. Mungu akubariki utakapochukua hatua. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Karibu kwa wewe unayependa kujua kweli. Wewe ambaye umezoea kupakwa mafuta kwamba shika funguo nikuombee upate magari, upate watoto. Watoto wenyewe ambao sasa hivi hao usipowalea katika msingi wa Injili wamegeuka kuwa miba kwa wazazi wao, haitakusaidia. Wengi wameumia, wengi wamelia. Utajiri na fedha vinapita, lakini heri yake mtu yule anayetafuta kitu kidumucho. Anasema wale walipoona ule mji kwa mbali waliushangilia na wakajua moyoni mwao ya kwamba sio wenyeji katika nchi hii, wala hawakuifurahia nchi, maana walijua wenyeji wao huko mbinguni, na kwa Bwana wao Watarejea. Ni heri mtu yule ambaye anatambua majira na nyakati, hata shikamana na dunia, yuko tayari kuishi kwa haki kidogo anachokipata, lakini ni kwa haki, ili apate kuurithi ufalme wa mbinguni. Wewe uliyeuza wokovu wako, Bwana ana haja nawe. Mwombe Bwana, na wewe ninakusihi usiseme nitatengeneza kesho. Leo, jana imepita milele, hatuwezi kubadilisha lolote. Leo iko mikononi mwetu, tunaweza tukabadilisha, tunaweza tukatengeneza. Ninayo nafasi hivi nilivyo, hata kama nimetenda dhambi, nimefanya makufuru, nimefanya sio nipasa, bado Isaya 1:18 Bwana anasema njooni tusemezane. Haijalishi dhambi zako ni nyingi, mfano wa wekundu wa damu, Bwana atakutakasa. Amenena mwenyewe katika Isaya 44 mstari wake wa 25, anasema mimi nimekutakasa, dhambi zako nimezifuta mbali na uso, kama vile mashariki ilivyo mbali ndivyo nilivyokutakasa. Ile 43 anasema ni mimi ninayesamehe makosa ya watu wangu kwa ajili ya watu, kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Yamkini hata mimi nilikuwa mbaya kuliko wewe, nilitenda kwa hiana, niliwaudhi wengine, nilivunja moyo, nikatenda dhambi zilizotendwa hata yamkini wewe unazifanya. Lakini niliposikia sauti ya wito mkuu wa Yesu Kristo, kama inavyonena Matendo 3:19 ya kwamba rejeni ili mje wakati wa kuburudisha wa kuwako kwake Kristo. Na nilipotii hiyo sauti, Bwana akanibadilisha, na taratibu taratibu akanifundisha, akanipa shauku ya kujua neno lake, na sasa kwa namna nyingine ananiambia sema na watu wangu. Kwa hiyo hata wewe Bwana na uwe nafasi ya kukusamehe dhambi, ya kukuhesabia haki, ya kukufanya uwe mzao mteule, ukuhani wa kifalme, umiliki juu ya nchi, na hata umwandalie Bwana uwe mpatanishi kama alivyonena katika Wafilipi, ataweka karama ya upatanishi ndani yako, ili kwa kinywa chako utampatanisha Mungu na wanadamu, na kwa kinywa chako na kwa kazi yako utawaongoza wengi katika utenda mema. Na kama alivyomalizia mtumishi Danieli katika Danieli 12 ya kwamba siku ile ya washindi basi utaveshwa taji ing'arayo, taji itakayong'aa, kwa sababu uliongoza wengi katika kutenda mema. Lakini bado hujafika hicho kiwango cha kuhubiri, basi umepata ujumbe wa kumshirikisha mzazi wako, kumshirikisha ndugu yako kupitia message hii, basi ninakusihi usione aibu, muombee kwanza, halafu nenda kamfuadie huu ujumbe, share kwake kwenye makundi mbalimbali ili tupate kutengeneza. Usione amani iliyopo duniani sasa, usione anasa zinazoonekana duniani sasa. Bia tamu, usidanganyike mpendwa, bia sio tamu. Kumbuka siku ya kwanza kuanza kuonja bia ulitema, bia sio tamu. Ni kusudi la shetani amewaweka wanadamu. Usione hii miziki, usione vitu vyote vimekuwa ndio vya moto moto. Mmoja nilimkuta katikati ya uzee anajilaumu, anasema sisi tuliwahi kuzaliwa, angalia dunia ndio sasa, maisha ndio sasa. La hasha mzee, furahi, ungelikuwa katika Kristo ungeona, ungesema tulioishi zamani ndio tuliishi. Sasa hivi miziki ni mingi, lakini ni matusi. Vyakula ni vingi, waone wataalamu wa afya nakwambia ni takataka. Angalia mavazi ni mengi leo, tuna watu wanavaa, wanatembea uchi. Angalia vitu ni vingi, lakini shetani ameingiza vitu vyake sokoni. Hakuna uzima tena. Na wale wanyama wanakusanyika kwa yule mnyama mkubwa kwa ajili ya kuweka ajenda za jinsi watakavyokushughulikia. Heri yake mtu yule ambaye hata sasa utakumpokea Yesu Kristo. Ufunuo 16 anasema heri yake mtu yule anayekufa kuanzia sasa, anayekufa mikononi mwa Yesu Kristo. Utaenda kupumzika. Usimwonee wivu. Leo tulikuwa kwenye maziko na mtumishi mmoja, watu wanalia, mama analia, ndugu zetu analia, hakuna wa kumfariji isipokuwa Roho Mtakatifu peke yake. Lakini tusisahau Isaya 57 mstari wake wa kwanza na wa pili anasema wakati mwingine wenye haki huondolewa ili wasikutane na mabaya. Kumbuka Henoko, Mungu alimuondoa Henoko ili asije akakutana na madhambi. Kwa hiyo furaha kubwa kwako wewe utakayelala mauti ukiwa unatamka jina la Bwana, umeshika bendera ya Bwana, umeshika bendera ya ushindi, unaelekea Sayuni. Heri yake mtu yule, Zaburi ya 84:11, anayetembea na hatua za miguu yake zinamuelekeza katika lango la mji ule wa Sayuni, mji wa washindi, ambao watakaorejea kwenye ule mji wa washindi watarejea wakiimba wimbo wa washindi.
Tuonane, tuonane, tuonane katika ule mji wa washindi. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akupe hekima na maarifa. Usikosee tena kutoa sadaka ambayo ni machukizo. Usikosee tena kudhulumu. Tujitahidi wapendwa. Jana ulikosea, leo tengeneza. Mungu anataka. Paulo anasema kufanya mazoezi ya mwili ni yapendeza kwa ajili ya afya, lakini kufanya mazoezi ya kuwa mtaua inapendeza tena na faida, sio kimwili, sio hapa duniani tu, hata katika ule uzima wa milele. Jana ulishindwa, ulifanya bidhaa, ulifanya biashara ya magendo, leo tengeneza, usifanye tena. Usiende kujinyonga kama Yuda, la hasha. Asiye na toba mbele za Mungu ni shetani na malaika zake tu. Wewe mwanadamu ambaye uko hai hata sasa, unayo nafasi ya toba. Watumishi wa Mungu wako pande zote za dunia. Bwana amewainua, japo wengi wako wengi, waongo wako wengi, lakini Bwana bado amejisazia watumishi wake. Lakini vinginevyo, kupitia comments tupeane maelekezo. Bwana asikusahau. Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akukumbuke, Bwana akupe macho ya rohoni, Bwana akufanye kuwa mshindi katikati ya dunia hii ambayo dhuluma imetawala, akakuwezesha kutenda haki. Katikati ya dunia hii ambayo rushwa imetamalaki, Bwana atuwezeshe kwa ushindi, tukamalize kazi kwa ujasiri. Tukawe na ujasiri kama mtumishi Paulo alivyosema, leo ninamaliza kazi, ninamiminwa, ni nani niliyemdhulumu? Na aje kwa ujasiri aseme ananiwia, lakini ninao ujasiri ya kwamba sijamdhulumu yoyote. Ikiwa ni mfanyakazi, ni nani anayestaafu ana ujasiri wa kusema, tazama nimekalia kiti changu kwa miaka 30 na ni leo nimemdhulumu, naye aja mbele zangu sasa. Natamani kufikia hicho kiwango. Mungu akubariki, Mungu aweke hiyo tamaa ndani yako. Tutamani kutenda haki kuliko dhuluma. Shalom, shalom. Nikukaribishe sana katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ikiwa haukuwahi kusubscribe, basi gusa chini ya video la neno limeandikwa subscribe, iwe ni channel yako ukijifunza habari za ufalme wa mbinguni. Ukiwa una maswali, video nyingi zimekwisha kutangulia, lakini pia maswali mengi yanaweza kujibika kwa kusikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya aliyeleta ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Kama hujawahi kusikiliza huo ushuhuda, ingia YouTube. Hata kama huna simu azima, hata kama una shilingi kidogo, nunua MB, sikiliza, maana ni heri kupata maarifa kuliko kuangamia ukiwa na pesa yako mkononi. Mungu akubariki sana. Karibu katika channel yetu, subscribe, na kama kuna maelekezo mengine, kuna namna ya kujifunza zaidi, Bwana akubariki. Kupitia comments tutajifunza. Lakini ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika channel yetu, na nikuombe, fanya bidii, tengeneza pale ambapo jana kufanya vizuri kwa ujumbe huu, muombe Mungu akupe ujasiri ukatengeneze, usiendelee kunaswa katika kongo la adui, ili siku moja tuombeane, siku moja tukaimbe ule wimbo wa washindi, wale watu wa Bwana watakakutana katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Amina. Kama vile tulivyoimba, anasema watakatifu, tuonane, tuonane mtoni. Mtoni ni mahali pazuri katika ule mji mpya, mbingu mpya, ambako watu watakaa ndani yake. Hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na dhiki, magonjwa hayatakuwako tena. Kwa hiyo itakuwa ni miji mizuri, itakuwako ni sherehe. Heri yake wale watu walioalikwa katika sherehe ya mwanakondoo. Ninatamani nifike, tamani ufike, tuombeane, tushinde, tukavishwe taji. Bwana akubariki. Tuonane, tuonane, tuonane mtoni. Tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.